Yaani mtu tuko mwaka 2025, lakini mawazo, akili yake, fikra zake yuko katika vitu ambavyo alifanyiwa pengine miaka 3 iliyopita, miwili na zaidi.
Yaani kuweka vinyongo, kulipiziana visasi.
Vinyongo, ehe, na vitu vinavyoendana kama hivyo. Pengine uliwahi kupata hasara, pengine uliwahi kuachwa kwenye mahusiano au ndoa ilivunjika, watoto kuna namna hawakai vizuri, adabu hamna, heshima, uliwahi kutapeliwa, ulifanya biashara ukafeli na vitu vinaendana na hivyo. Unaogopa kuchukua hatua mpya kwenye maisha yako kwa sababu kuna vitu ambavyo vilitokea nyuma. Kwa hiyo unaenda unaenda unafika mahali we mwenyewe akili mwako unajiambia, wewe unajua kuna siku ulifanya kitu fulani. Ile inakuwa kama alamu inakukumbusha rudi nyuma tena, rudi nyuma tena. Unashindwa kupiga hatua mpya kwa kukumbuka yale yaliyotokea zamani. Ukweli ni kwamba maisha ni changamoto.
Ndio.
Maisha yamejawa na changamoto na changamoto ni sehemu ya maisha. Usiogope kupiga hatua mpya, usiogope kutembea katika viwango vingine kwa sababu tu kuna siku uliwahi kufeli au kuna siku uliwahi kukwama. Chukulia ile kama sehemu ya kujifunza. Uliwahi kutapeliwa, basi sasa hivi usiwaamini watu kirahisi, jiridhishe kwanza kabla hujaweka fedha au hujaingia katika ubia au mahusiano na watu. Kwa hiyo makosa ambayo uliwahi kuyafanya kuanzia mwanzo, tangu umeanza kujitambua mpaka ulipofika sasa, yale makosa yachukue kama darasa. Kuna wakati hatuhitaji vitu vipya kujifunza, ila tunatakiwa tu tugeuke nyuma, tuangalie ni nini na nini kitufanya tuanguke, tunyanyuke, tuendelee tena na safari.